Ni wananchi hao wakizungumza kutoka moyoni kile ambacho kimefanyika katika eneo lao. Asante sana msikilizaji, karibu sana. Na sasa ni medani ya kimataifa na nipo na mchambuzi wangu hapa nguli kabisa. Wale wa upande wa pili tungekuwa upande wa pili ningesema mchambuzi tunaye.
Mm. Na tunatamba naye.
Wamemaliza wewe. Mchambuzi tunaye na tunatamba naye kwa dakika chache zilizobaki. Kubwa zaidi tunakwenda kugusia kinachoendelea kimataifa zaidi. Ndugu yangu, karibu sana kwanza.
Na safi salama.
Yeah, tumepoteana lakini mambo yako vizuri.
Kwanza tumepoteana. Mm. Sana.
Yeah. Moja ya tunayo mengi ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi ambalo tunazungumza leo ni kuhusiana na vikwazo.
Mhm.
Tumeona vikwazo mbalimbali vikiendelea kutolewa. Leo hii tunaona Falme za Kiarabu wakimwekea vikwazo Muirani, naweza nikasema mwenzao.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah. Hii inatupa taswira gani kwenye hususan kwenye haya masuala ya kimataifa, lakini vile vile na hii migogoro ambayo inaendelea?
Ya, ni hatua ya kudhoofishana kwanza kiuchumi, kwa sababu kama tunavyozungumza wakati wote, ukitaka kumdhoofisha nchi ama mtu yoyote, mdhoofishe kwenye uchumi.
Yes.
Njaa, njaa ni mbaya sana.
Njaa.
Yaani hata mimi na wewe hivi tukitaka kudhoofishana, basi nyime chakula. Ndicho ambacho Falme za Kiarabu zinafanya dhidi ya Muirani ambaye umeanza kumuulizia na kuweza kumzungumza hapa.
Inatupa taswira gani? Kwa sababu ukiwacheki Falme za Kiarabu, ukamcheki Muirani, alafu ukamcheki Marekani na Israeli, nani ambaye alipaswa kuwa mshirika wa karibu?
Mm.
Yaani Falme za Kiarabu na Muirani.
Yeah. Yeah, anayepaswa kuwa karibu ni Falme za Kiarabu kwa sababu ni watu ambao wanashabihiana. Kwa maana Irani ni aina hiyo ya Falme za Kiarabu, lakini kiuhalisia Muirani sio Mwarabu, lakini ni watu ambao wanashabihiana kwa sababu kiimani, yes, kiimani wanashabihiana.
Yes. Yeah. Kuna vinasaba fulani.
Sasa inapotokea masuala kama haya ya kuweza kuzuiana vitu kama hivyo, inakuwa changamoto kubwa. Sasa kama ambavyo umeweza kuuliza kwamba hili jambo lina taswira gani na linaleta nini katika jamii. Kwanza moja, kuna mabomu ambayo yalipigwa na Iran hivi karibuni katika Falme za Kiarabu, na tunafahamu Levocatus kwamba Marekani ana kambi katika sehemu mbalimbali duniani ikiwemo kwenye Falme za Kiarabu.
Yeah.
Kwa maana Falme za Kiarabu ni nchi ambazo zinaunda hiyo Falme za Kiarabu. Kwa hiyo ndani ya Falme za Kiarabu kuna baadhi ya nchi zina kambi ya majeshi ya Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha Muirani kuweza kubutua mahali kadhaa wa kadhaa, hawa Falme za Kiarabu wameona kwamba huu sasa hawa jamaa watufanyia nini?
React, yeah.
Basi wakaamua kuweza kuwafungia kwa maana ya kuwadhoofisha katika masuala ya kiuchumi. Yaani kuna vikwazo vinatengenezwa yani uhusiano wao wa kibiashara hivi sasa tunaambiwa kwamba umeenda kombo kwa sababu ili huyu Muirani aweze kutii amri kwamba hichi unachokifanya sio kizuri na sio tunafunga ili wewe uwe
Kutia amri. Kwa tunafunga ili tukisema njoo kwenye meza moja ya mazungumzo ukae sawa sawa.
ukae sawa sawa.
Nataka nijue kitu kimoja.
Mm.
Falme za Kiarabu ni wanamaanisha kabisa kutoka moyoni ama kuna shinikizo huko la fanya hiki fanya hiki?
Ah, kweli wewe mwanadiplomasia. Marekani ni mjanja mno. Yaani ukitaka kuzungumza watu wajanja, mojawapo ni Wamarekani. Inawezekana wamehusika, lakini huwezi kujua hata kidogo kwamba wamehusika kwa kiasi gani. Lakini kuna wakati tuliona kwamba na kuna taarifa nimesikia hapa Iran pamoja na hizo Falme za Kiarabu, baadhi ya nchi za Kiarabu pale ambazo zinapakana pakana zilikuwa zinatengeneza umoja kwa umoja kao ili mradi wakae sawa.
Kale ka umoja kao, yes, ya.
Sasa imekuwaje hii ghafla tu imekuwa hivi vikwazo na vitu kama hivyo?
Ghafla vikwazo.
Nafikiri kwa sababu hawa Falme za Kiarabu baadhi yao ni waoga, sio kama alivyokuwa Muirani, na Muirani yeye hapendi unafiki.
Aha.
Ndicho ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo kwa swali lako la msingi, inawezekana pia kweli kuna vishawishi kutoka huko ambapo tunaona sasa hivi wanapigana na Muirani.
Kuna kashinikizo.
Mm.
Na tukiwa tunatamatisha, Muirani wamemaanisha kabisa kuhakikisha kwamba wanafanya kitu ambacho dunia itashangaa kwa Marekani. Ama juzi walitoa kitita
Mm.
Walitoa
Walitangaza dau, atakayefanikiwa kumuua mwanajeshi yote wa Kimarekani kuna dau linatoka, lakini wakasema akiuliwa na mwanamke, yani ikitokea hilo tukio ametenda mama wa Kiirani, kitita kinaongezeka zaidi.
Mwanamke Inaongezeka ya.
Hiyo ina maana gani hususan kwenye uwanja wa vita?
Cha kwanza ni kuwatia hofu. Yaani wakati mwingine unapoenda, hata Kenya anafahamu kwamba mnapoenda kwenye kupigana ama kwenye kucheza mpira, mtu anaweza akaanzisha tu mpira ule pap katikati afu akatoa tu nje.
Mm. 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 Mm.
Yanga wanazifanya sana hizo.
Ehe.
Katikati pale anatoa tu nje afu nyie mrushe.
Mm. Mm.
Yaani anakuogopesha kwanza. Je, unaweza kutingishika?
Mm.
Ndicho ambacho wanachokifanya. Lakini pia hiyo inatoka moyoni kwamba ni hasira walizokuwa nazo kwa jeshi la Kimarekani. Na ndio maana unaona wanakifanya kitu kama hicho kwamba ukimuua huyu basi tunakufanyia kitu hichi.
Mm.
Si kingine.
Unaweza ukajikuta most wanted yani.
Yes, unaweza kujikuta most wanted na ukiwa rahisi rahisi huwezi kusogea.
Eh. Yeah.
Yani hiyo inakufanya kwamba usisogee kwamba hawa hadi wanawapandikiza watu chuki namna hii, na maana sisi tukiingia tunaweza tukafika katika sehemu mbaya.
Yes. Mm.
Kwa hiyo ni maneno ambayo kiukweli yanaweza kuwatia hofu, lakini jeshi la Marekani sio rahisi kuweza, kwanza wanavyopenda ugomvi, sio rahisi kuweza kutiwa hofu ya namna hiyo.
Mm. Yeah, kutoka. Mm. Lakini watu wanaweza wakatekeleza.
Yes, kwa Iran inawezekana.
Eh. Ah.
Iran ni watu wabaya sana katika masuala ya sio yani hii ni kutoka moyoni.
Na sio hela. Yaani ni ile tu. Yes. Mm.
Wakati fulani tulikuwa tunaona wakati vita vinapanda juu kati ya Iran na Marekani na Israel.
Yes. Mm.
Tulikuwa tunaona maelfu na mamia ya watu wakiingia mtaani, sio kuingia mtaani kuipinga serikali yao, wanaingia mtaani kwa ajili ya kusapoti serikali yao.
Mm. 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 Kusapoti. Mm. Moja ya tukio lilikuwa baya ni ile kwamba wapitishe silaha zile nzito zile barabarani tuzione tuzione.
Zito tuzione afu tuzipungie. Na wakati fulani walifika mahali fulani bomu likapigwa kule, wakashangilia.
Yes. Mm, mm. Mm. Mm.
Yaani bomu hilo likapigwa na Marekani sio Israeli, wakashangilia, yani wanashangilia kweli kweli.
Ukashangilia.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Wairani ni moyo wao mgumu sana wanapoingia katika masuala haya ya vita.
Mm. Mm. Na kwenye haya masuala ya vita kuna vitu viwili tunatamatisha.
Bado twende.
Inawezekana kwamba na uongozi wa Irani na wao wanatilia hofu kwamba tukikaa meza moja tukaimaliza hii wananchi watatuonaje? Kwa sababu tunaona mlipuko kipindi kile wanamzika yule kiongozi. Jumbe za Wairani wengi kama hawataki hii ngoma iishe mpaka wapate ushindi.
Ngoma iishe kabisa.
Inawezekana ile hofu ipo kwamba viongozi wanashinda kukaa kumaliza hii, kwamba jamii itatuonaje huko nyuma.
Hilo nalo neno pia.
Mm-hmm.
Wakati mwingine viongozi wanakuwa na hofu kwa sababu wanafahamu wananchi wao kwamba wanataka nini, na wakati mwingine kama nchi moja inatakiwa muwe na mlengo mmoja, ndicho ambacho Mwirani anakifanya.
Mm. Yes. Mm. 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 Mlengo mmoja.
Sasa wao wanasapotiwa zaidi na wananchi wao, na ikumbuke kwamba nchi yoyote ambayo inasapotiwa na wananchi ujue lengo lao linakuwa hili moja.
Mm. Na wananchi.
Kwa hiyo wakati mwingine kukaa meza moja pia inawezekana ikawa ni usaliti kwao, na ndio maana unaona wakati hiyo inakuwa inalukaluka.
Mm. Yeah.
Na Mwirani akasema, akaweka wazi kwamba tunamshukuru sana Marekani kwa kuanzisha hivi vita, kwa sababu isingekuwa yeye sisi tusingepata pesa kupitia mlango wa bahari wa Hormuz, kwa sababu zamani watu walikuwa wanapita, lakini sasa hivi wakipita lazima walete ganji, si umeona?
Mm. Aha. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwirani kuweza kutuongezea kipato katika hii vita ambayo inaendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sawa, tunasikia wanadiplomasia kwamba tunakaa lakini ni shughuli sio rahisi kiasi hicho.
Mm. Yes, tunakata. Mm. Kwa kuvuja kwa pakacha, mchukuzi amepata unafuu wake.
Kabisa, mchukuzi amepata nafuu yake.
Basi mimi nafikiri chochote cha kutamatisha ni kipi?
Chochote cha kutamatisha niweke wazi tu kwamba hii vita sio rahisi kuweza unajua sisi tangu zamani, hii nairudia mara nyingi kwamba tangu zamani wakati huo tunakuwa 98 huko tunamsikia Umul Heli kupitia hapo DW akiweza kuzizungumza hizi nchi za Mashariki Makati, mara kidogo wanakaa meza moja, mara kidogo wanagombana.
Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Yeah.
Yani kiukweli sio rahisi kuweza kuuvunja huu, yani hii vita sio rahisi sana kuweza kuimaliza kwa namna ambavyo inavyoendelea.
Gombana. Mm.
Naamini kama kuna namna, yani Mwenyezi Mungu tu mwenyewe atake kwamba sasa huu mgogoro naweza kuumaliza, lakini kwa jicho la nyama sio rahisi kiasi hicho kuweza kuumaliza huu mgogoro leo.
Mm. Mm. Basi nikushukuru, nafikiri kesho tutapata nafasi tutakuja kuzungumzia. Juzi nilisikia, nimeona taarifa kwamba Marekani na Korea Kusini wana wewe kinanuka sasa, mtiti mwingine na kiduku, mtiti mwingine na kiduku.
Bwana we, bwana we, bwana we, kiduku kesho inshallah na kiduku ya kesho.
Basi tutakuja kuizungumza kwa kesho, maana wanaanza mazoezi ya pamoja sasa, ambayo kiduku hataki.
Ay, kabisa kiduku hataki.